You got baby face, your dimples and eyes, I'm lost in your world. Oh yeah, yeah.
Baada ya kitambo kirefu cha mwanamuziki Alikiba kutokuonekana kufanya kolabu na mwanamuziki wa nje, ikiwa moja kazi yake ya mwisho ilikuwa ni kazi ya Aje ambayo ilifanya vizuri sana akiwa ameshirikiana na mwanamuziki kutokea Western Africa. Sasa Coming Ghana, Alikiba ameamua kurudi tena vizuri zaidi na 2021, na kupitia ukurasa wake Instagram Alikiba ametuonyesha kuwa na uhakika zaidi kufanya kazi na Rudeboy, huyu akiwa ni miongoni mwa mwanakundi kupitia ile kundi la P Square. Sasa Alikiba amepost poster ya wimbo mpya ambao unafahamika kama Salute, ikiwa amevalia nguo za kijeshi pamoja na Rudeboy na kuandika caption ambayo inasema hivi: fans, I'm keeping my promise. I said it's back to back until the album drops. Salute featuring my brother. Akamtag pale at I am King Groot, ambaye akasema this is a special record, enjoy and take this moment to salute your loved ones. Sasa kwa mujibu ambavyo Alikiba amezungumza hapa, amesema yeye ni mtu ambaye kila siku akiweka ahadi basi anahakikisha kwamba ahadi hizo anakuwa akizitimiza, na kwa 2021 ameahidi kwamba anakuja na zile back to back mpaka kupelekea kuzindua album yake, na ndio maana tumeona kuna wimbo Ndombolo umetoka haujatimiza hata wiki, tayari Alikiba ameshaanza kutusanua kuhusiana na ujio wa wimbo wake wa Salute ambao amefanya pamoja na Rudeboy. Huenda kila kitu ambacho wengi walitamani kukiona kwa Alikiba kushirikiana na wanamuziki wakubwa kutoka Nigeria ndio kitu ambacho kimeanza kupitia collab hii. Tayari picha za Rudeboy pamoja na Alikiba zilishaonekana na maswali madai yalikuwa ni mengi sana, lini ambako collab hii inaweza ikatoka, lakini kwa mujibu wa Alikiba kupitia ukurasa wake Instagram tayari amezungumza kwamba hii kazi hii iko tayari na muda wote kuanzia sasa, bado Ndombolo ambayo imekuwa inafanya vizuri zaidi anaachia kazi yake hii, na hii ikiwa inaendelea mwendelezo wa Alikiba kutoa ngoma kali zaidi mpaka kupelekea kwenye kuleta album yake hii. Wimbo Salute ukitazama pamoja na mavazi ambayo amevalia ni mavazi ya kijeshi, wimbo wenyewe unaonekana kabisa kutoa salute, yani ile kitu ya kijeshi, lakini kitu ambacho kinatafsiriwa kuimbwa na Alikiba kupitia wimbo huu wa Salute, kutokana na hata caption ambayo mwanamuziki mwenyewe Alikiba ameitumia kwamba salute to your loved ones, yani kwamba unatoa heshima kwa wale ambao unakuwa ukiwapenda. Basi wimbo huu unakuwa ukiaminika zaidi utakuwa ni wimbo wa kimapenzi ambao Alikiba ameufanya. Na fahamu tu ya kwamba mwanamuziki Rudeboy amekuwa ni miongoni mwa wanamuziki kutoka Nigeria na huenda hata Afrika ambaye amekuwa vizuri zaidi katika swala zima la kuimba miziki ya kimapenzi. Kwa hiyo hapa amekutana magwiji ya kimuziki, mwanamuziki Alikiba pamoja na mwanamuziki. So hapa amekutana magwiji kimuziki, mwanamuziki Alikiba kutokea Bongo Tanzania na Rudeboy ambaye anakuwa akitokea Nigeria. Hii yote ni lengo kufufua muziki wa Bongo Flava. Sasa kwa sasa hivi Alikiba kwa trend ambaye ameendelea kuja nayo, tunaamini hizi ndio trend ambayo ile mashabiki walitamani kuipata zaidi kutoka kwa Alikiba. Ukimya wake wa miaka mingi nyuma ndio umekuja kuthibitishwa zaidi kwamba anaweza akafanya vitu vikubwa zaidi, na kutokana na ukubwa ambao tayari tumeanza kuona kwenye kazi zake, ukiachilia Ndombolo, ukija kuangalia kwenye hii Salute, kiuhakika zaidi ni kwamba kupitia album ambayo inakuja kutoka muziki Alikiba itakuwa ni moja album ambayo imejaa kazi nyingi sana ambazo ni nzuri. Haijafahamika wimbo huo Salute ambao ameweza kuzungumzia, je, utapatikana vile kupitia album yake ambayo tunakuwa tukisikilizia kuipata ndani ya mwaka 2021. Lakini moja ya swala tata zaidi ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza ni hizi nguo za kijeshi ambazo Alikiba pamoja na Rudeboy wameweza kuvalia. Hili swala halitoleta utata kidogo, sababu ukiangalia tamaduni zetu na sheria za BASATA katika kazi za kimuziki, huenda labda inaweza ikaleta tofauti kidogo. Ndio swala ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza, niangalia kwenye comment baada ya Alikiba kuzungumza kuhusiana na hili. Lakini moja ya comment nyingi zaidi ni zile comment ambazo zinakuwa zikifurahishwa zaidi na hii aina ya muziki ambayo Alikiba anaofanya, kama vile ambavyo Alikiba anakuwa akitoa back to back, na wengi kutamani zaidi kusikia collabo baina ya Alikiba pamoja na Rudeboy. Ikiwa mara ya mwisho kabisa kumsikia Rudeboy akifanya kazi na Mtanzania ilikuwa ni ile Diamond Platnumz. Kwa hiyo tunaendelea kutegemea kusikia ladha ile ambayo tuliona kule kuisikia sasa hivi akiwa amefanya Alikiba pamoja na mwanamuziki Rudeboy akiwa anatokea Nigeria. Sasa huu ndio wakati wa Alikiba kufanya kazi za kimataifa, na kazi ya Salute inakuwa ni kazi ambayo inatazamiwa zaidi kufanya vitu vikubwa sana, tukizungumzia kwamba tayari katika hili litakuwa limemuingiza Alikiba katika tuzo mbalimbali, nikiwa nazungumzia kuwa nominated kwenye tuzo mbalimbali, kwa sababu tayari ameanza kupasua anga kwa kufanya kazi na wanamuziki wakubwa zaidi kupitia barani Afrika.
Na hii tunasema kama ni trailer tu ambalo Alikiba ameanza nalo, kutokana kwamba amesema tayari kuna back to back nyingi, basi tutegemee vingi zaidi kutoka kwa Alikiba ambavyo amefanya collaboration ambazo amefanya na wanamuziki wakubwa zaidi na zile ambazo ameweza kusimama kama. Lakini kwa sasa tuko na Salute ambayo Alikiba ameshaizungumzia, bado haijafahamika inatoka lini, lakini almost ndani ya wiki ndio ngoma inaweza ikatoka. Kwa mujibu ambavyo Alikiba ameelezea kwamba kazi zake zitakuwa zikipishana kwa muda mfupi sana. Baada ya Ndombolo, Salute ndio ambayo inafuata, na kwa mujibu wake ni nyimbo ya mapenzi ambayo inakuwa lengo ni kusalute mtu yote ambaye unakuwa ukimpenda. Comment hapa kupitia YouTube channel yako ya Plantamedia, bila kusahau subscribe pamoja na kugonga kengele. Baada ya kitambo kirefu cha mwanamuziki Alikiba kutokuonekana kufanya kolabu na mwanamuziki wa nje, ikiwa moja kazi yake ya mwisho ilikuwa ni kazi ya Aje ambayo ilifanya vizuri sana akiwa ameshirikiana na mwanamuziki kutokea Western Africa. Sasa Coming Ghana, Alikiba ameamua kurudi tena vizuri zaidi na 2021, na kupitia ukurasa wake Instagram Alikiba ametuonyesha kuwa na uhakika zaidi kufanya kazi na Rudeboy, huyu akiwa ni miongoni mwa mwanakundi kupitia ile kundi la P Square. Sasa Alikiba amepost post ya wimbo mpya ambao unafahamika kama Salute, ikiwa amevalia nguo za kijeshi pamoja na Rudeboy na kuandika caption ambayo inasema hivi: fans, I'm keeping my promise. I said it's back to back until the album drops. Salute featuring my brother. Akamtag pale at I am King Rude, ambaye akasema this is a special record, enjoy and take this moment to salute your loved ones. Sasa kwa mujibu ambavyo Alikiba amezungumza hapa, amesema yeye ni mtu ambaye kila siku akiweka ahadi basi anahakikisha kwamba ahadi hizo anakuwa akizitimiza, na kwa 2021 ameahidi kwamba anakuja na zile back to back mpaka kupelekea kuzindua album yake, na ndio maana tumeona kuna wimbo Ndombolo umetoka haujatimiza hata wiki, tayari Alikiba ameshaanza kutusanua kuhusiana na ujio wa wimbo wake wa Salute ambao amefanya pamoja na Rudeboy. Huenda kila kitu ambacho wengi walitamani kukiona kwa Alikiba kushirikiana na wanamuziki wakubwa kutoka Nigeria ndio kitu ambacho kimeanza kupitia collab hii. Tayari picha za Rudeboy pamoja na Alikiba zilishaonekana na maswali madai yalikuwa ni mengi sana, lini ambako collab hii inaweza ikatoka, lakini kwa mujibu wa Alikiba kupitia ukurasa wake Instagram tayari amezungumza kwamba hii kazi hii iko tayari na muda wote kuanzia sasa, bado Ndombolo ambayo imekuwa inafanya vizuri zaidi anaachia kazi yake hii, na hii ikiwa inaendelea mwendelezo wa Alikiba kutoa ngoma kali zaidi mpaka kupelekea kwenye kuleta album yake hii. Wimbo Salute ukitazama pamoja na mavazi ambayo amevalia ni mavazi ya kijeshi, wimbo wenyewe unaonekana kabisa kutoa salute, yani ile kitu cha kijeshi, lakini kitu ambacho kinatafsiriwa kuimbwa na Alikiba kupitia wimbo huu wa Salute, kutokana na hata caption ambayo mwanamuziki mwenyewe Alikiba ameitumia kwamba salute to your loved ones, yani kwamba unatoa heshima kwa wale ambao unakuwa ukiwapenda. Basi wimbo huu unakuwa ukiaminika zaidi utakuwa ni wimbo wa kimapenzi ambao Alikiba ameufanya. Na fahamu tu ya kwamba mwanamuziki Rudeboy amekuwa ni miongoni mwa wanamuziki kutokea Nigeria na huenda hata Afrika ambaye amekuwa vizuri zaidi katika swala zima la kuimba miziki ya kimapenzi. Kwa hiyo hapa amekutana magwiji ya kimuziki, mwanamuziki Alikiba pamoja na mwanamuziki. So hapa amekutana magwiji kimziki, mwanamuziki Alikiba kutokea Bongo Tanzania na Rudeboy ambaye anakuwa akitokea Nigeria. Hii yote ni lengo kufufua muziki wa Bongo Flava. Sasa kwa sasa hivi Alikiba kwa trend ambaye ameendelea kuja nayo, tunaamini hizi ndio trend ambayo ile mashabiki walitamani kuipata zaidi kutoka kwa Alikiba. Ukimya wake wa miaka mingi nyuma ndio umekuja kuthibitishwa zaidi kwamba anaweza akafanya vitu vikubwa zaidi, na kutokana na ukubwa ambao tayari tumeanza kuona kwenye kazi zake, ukiachilia Ndombolo, ukija kuangalia kwenye hii Salute, kiuhakika zaidi ni kwamba kupitia album ambayo inakuja kutoka muziki Alikiba itakuwa ni moja album ambayo imejaa kazi nyingi sana ambazo ni nzuri. Haijafahamika wimbo huo Salute ambao ameweza kuuzungumzia, je, utapatikana vile kupitia album yake ambayo tunakuwa tukisikilizia kuipata ndani ya mwaka 2021. Lakini moja ya swali